Na nimeweza kusogezea mambo matano ya kushangaza kwenye ndoa. Unaweza ukashangaa, ila ndo ukweli halisi. Inasikitisha pia kwamba haya mambo matano huwa yanatokea katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba ni mambo fulani ambayo yanaweza kushangaza, lakini asilimia 80 au 90 huwa yanatokea kwa wale ambao wapo katika ndoa. Jambo la kwanza, mwanaume kumnunia mwanamke siku nzima au miezi kwa sababu ya kunyimwa tendo la ndoa. Hili ni jambo la kawaida kabisa ambalo linaweza kukushangaza, lakini asilimia kubwa ambao wapo katika ndoa anaelewa hiki kitu kwamba mwanaume anaponyimwa tendo la ndoa humnunia mwanamke siku nzima mpaka mwezi kwa sababu ya kunyimwa tendo la ndoa. Na pia jambo lingine la kushangaza, kutoa mimba, hiyo mwanamke kufanya makusudi kutoa au mwanaume kutaka itolewe ama wote kwa pamoja kushiriki kutoa hiyo mimba. Hili ni jambo la kawaida kwa wale ambao wapo katika ndoa, lakini asilimia kubwa hufanya haya ili jambo, ili tunafahamu kwamba mtu akiingia kwenye ndoa lengo kubwa ni kuweza kupata watoto, lakini kuna watu wapo katika ndoa wanashiriki kutoa mimba. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kushangaza na pia ni jambo la kusikitisha kabisa. Na pia jambo la tatu, kufanya mapenzi kinyume na maumbile, mwanaume kumlazimisha mwanamke au mwanamke kumlazimisha mwanaume. Ni jambo la kushangaza, lakini huu ni ukweli halisi kwamba asilimia kadhaa ya wanawake ambao wametolewa marinda ni wanawake ambao wapo katika ndoa, aidha kwa kulazimishwa na waume zao au wao kulazimisha wanaume ili waweze kuwafanya kinyume na maumbile. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza, ila ndio ukweli halisi. Na pia jambo lingine, mwanamke kumnyima mume kitumbua makusudi ili aweze kumpa mchepuko. Ni jambo la kushangaza, lakini wanawake wanajua kwamba wanafanya makusudi kwa wale ambao wapo katika ndoa. Unakuta mwanamke anamnyima mwanamume makusudi kitumbua, anasingizia kwamba amechoka, anasingizia kwamba hana mudi ya kufanya tendo la ndoa, ili hali anataka kumpatia mchepuko. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini huwa linatokea katika ndoa. Na pia jambo lingine, mwanaume kukojoa bao moja na asiendelee kabisa. Ukimlazimisha aendelee kufanya mapenzi anakuvimbia. Hakika penye miti hapana majenzi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana. Haya mambo ni baadhi yanayotokea kwenye ndoa, ila yapo mengi ambayo mengine sio vema kuyataja. Jukumu lako fanya utafiti, utajua mengi yanayotokea kwenye ndoa nyingi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kimeelezea namna gani ya kuweza kumpata mtu sahihi, namna gani ya kuweza kuepuka kuingia katika matatizo katika ndoa. Kitabu kinauzwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Hakikisha unanitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kupata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru pamoja na ushauri. Kama una changamoto mbalimbali ya kufanya mapenzi unaweza kunicheki. Kama unahitaji kupata video za kutombana unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp, utaweza kujifunza zaidi kwa kutumia hizo video. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kunicheki WhatsApp ili uweze kujifunza zaidi katika swala la kufanya mapenzi. Hakikisha unanicheki ili uwe fundi na wa kufanya mapenzi ili usiumboe mpenzi wako. Lakini haya ndio mambo matano ya kushangaza yanayofanyika katika ndoa nyingi. Kwa hiyo usishangae kabisa.